Kwa jina naitwa Happy Masenga, ni mkurugenzi wa huduma za uendelezaji wa maendeleo ya taaluma Baraza la Uuguzi na Ukunga. Niko hapa kwa ajili ya kueleza kuhusu usajili wa awali unaofanyika kwa wanafunzi wanaodahiliwa katika vyuo vya uuguzi na ukunga. Nipende kuwajulisha kwamba Baraza la Uuguzi na Ukunga ni chombo kinachosimamia taaluma ya uuguzi na ukunga hapa nchini, ikiwemo kuhakikisha kwamba miongozo mbalimbali inayosimamia taaluma inatekelezeka. Baraza hili limeanza toka 1953 na moja ya majukumu yake kama nilivyoeleza kwamba hiki ni chombo regulatory authority. Moja ya majukumu yake ni kuhakikisha kwamba mafunzo yanaendeshwa kwa kuzingatia viwango. Na katika viwango, mojawapo ya viwango ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaodahiliwa katika mafunzo ya uuguzi na ukunga hapa nchini wanakuwa na viwango vinavyoelekezwa katika mitaala na miongozo mbalimbali ya mafunzo haya. Katika usimamizi huo, baraza huandaa miongozo mbalimbali inayosimamia mafunzo hayo. Moja wa mwongozo ni unaohusiana na usajili wa awali wa wanafunzi wanaoingia katika mafunzo, student indexing. Student indexing kwa mujibu wa sheria inayosimamia baraza, kipengele cha 14 cha kanuni ya mafunzo kinaelekeza umuhimu wa usajili wa awali ambao unafanyika ndani ya mwezi mmoja mara mwanafunzi anapodahiliwa katika vyuo vya uuguzi na ukunga. Hivyo basi, nipende kuwahimiza na kuwasisitiza wanafunzi wote wanaodahiliwa katika vyuo vyetu vya uuguzi na ukunga hapa nchini kuhakikisha kwamba wanajisajili katika mfumo wa Baraza la Uuguzi na Ukunga. Zoezi hili linafanyika kwa kuratibishwa na walimu walio katika vyuo vya uuguzi na ukunga. Kwa hiyo, niombe kuwasisitiza walimu wakuu wa vyuo vya uuguzi na ukunga au wakuu wa idara ya uuguzi na ukunga katika taasisi zinazoendesha mafunzo ya afya hapa nchini kuhakikisha kwamba mara wanafunzi wanapokuwa wamedahiliwa katika vyuo, majina yao yanawasilishwa katika Baraza la Uuguzi na Ukunga kwa mfumo ambao umeelekezwa na kuweza kuingizwa, kupandishwa kwenye mfumo, na baadaye wanafunzi hao kuanza kuomba na kujisajili kupitia katika ule mfumo. Taratibu za namna ya kujisajili zimeelekezwa, ambapo kila mwanafunzi atapaswa kufanya maombi hayo ili aweze kuhakikiwa na baadaye kuweza kusajiliwa katika mfumo wa Baraza la Uuguzi na Ukunga. Usajili huu ni muhimu sana kwa kila anayedahiliwa kwa sababu unamwezesha taarifa zake kuwepo katika Baraza la Uuguzi na Ukunga. Na taarifa hizi zinatumika katika kipindi chake chote cha mafunzo, ikiwemo wakati wa mitihani, lakini anapokuja kupata usajili, anapopata leseni na kuendelea kupata huduma zote katika Baraza la Uuguzi na Ukunga. Lakini zinasaidia mara zinapofanyika mapema kuhakikisha kwamba wale wanaodahiliwa wana sifa zinazotakiwa kwa mujibu wa mitaala inayoendesha mafunzo ya uuguzi na ukunga hapa nchini. Aidha, nitoe sasa wito kwa walimu, kwa sababu tumekuwa tumeelekeza namna ya wanafunzi kuomba, kuwasaidia wanafunzi hawa waweze kukamilisha taratibu za maombi yao ndani ya kipindi ambacho kimeainishwa kwa mujibu wa sheria na kanuni, ili baraza liweze nalo kuandaa kadi zao za usajili, tunasema indexing card, kwa ajili ya kupatia kwa ajili ya matumizi. Na wanafunzi wajue kwamba kadi inayoandaliwa ni ya kumwezesha wewe kuwa nayo, sio kadi kwa ajili ya mtihani kama inavyopokelewa kwamba kadi inatolewa kwa ajili ya mitihani. Hapana, ni kadi ya utambulisho kwa kipindi chote cha wanafunzi na baadaye katika kuendelea na huduma mbalimbali zinazopatikana katika mfumo wa Baraza la Uuguzi na Ukunga.